Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Video ya mwanamuziki mwanamke kutokea WCB ambaye alikuwa official released pia kwenye moja ya EP yake ya Ama Zuchu EP ambayo ilikuwa na nyimbo kadhaa, lakini ameendelea kuachia video moja moja kadiri ambavyo mipango ya ofisi imekaa. And of course now tunaenda kwenye kutambua thamani ya madirectors Tanzania kwa aina ya videos ambazo zimekuwa zikitoka sasa hivi. Video ni kali sana, and of course tumeingia kwenye soko la dunia sasa hivi kuanza kuadhirishia kwamba ideas, uwezo, quality na hata kazi nzuri pia zinawezekana kupatikana hapa Tanzania, tena kwa kuzingatia location zetu wenyewe, huku tukitengeneza zingine na zingine zikiwa ziko zimeundwa hapa hapa na madirectors kwa kushirikiana na watu wanaowasaidia. Kenny kutoka moja ya production pia ya Zoom Production ni moja kati ya directors ambao kwa sasa hivi anaendelea kuidhihirishia Afrika Mashariki kutoka Zoom Extra kwamba yeye ni director mkali, yeye ni miongoni mwa wabunifu pia, na hili anadhihirisha pia kwenye video ambazo zimekuwa zikitoka za Zuchu, na ni moja kati ya videos kali sana. Niseme kama alipania hivi na amefanikiwa kufanya kile ambacho alidhamiria kuweza kukifanya. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram official wa Diamond Platnumz, icon kutoka Afrika Mashariki, au sio bana, na dunia sasa hivi namfahamu, na ni moja kati ya wasanii pia ambao wanafanya vizuri actual kwa sababu ya kile ambacho ameendelea kukifanya kwenye soko la muziki wa Tanzania. Ameandika ana baada ya kuposti clip video na baada ya wimbo wa Zuchu kutoka kwenye hiyo EP, na hii ni track namba 2 inaitwa Nisamehe. I'm the one kati ya wale ambao nilikuwa nasubiri pia kuweza kuiona hii video itakuwa ya aina gani, and actually nimeshuhudia ubunifu mkubwa sana. Licha ya kwamba kuna hii corona, lakini kuna idadi kubwa ya watu waliohusishwa. Sijajua alitumia mbinu gani na ilishtua kipindi gani, I don't know, lakini ni moja kati ya video kali sana, ubunifu wa kutosha, lakini pia imetumika creativity ya hatari sana undani kuweza kuonesha kile ambacho Zuchu alikiimba kwenye hiyo nyimbo. Nisamehe ni moja kati ya nyimbo ya kuomba radhi kwa watu ambao mnapendana, ni actually inaonekana kabisa ni watu ambao yani mwamba anaonekana alishapata mwanamke mwingine, na siku ya ndoa yake ndo Zuchu anasanuka kwamba mwamba tayari anafunga ndoa, anaenda kanisani, anakuta tayari ile pete ndo mtu anavalishwa mwanamke mmoja mrembo hivi akiwa na mwamba, and actually anakumbuka sasa afanye nini ili aweze kuwasiliana na mwamba tayari kwenye ndoa, nini ambacho anaweza kakifanya. Kwa kila kitu kimekaa kwenye storytelling. Big shout out sana Director Kenny na Diamond kupitia ukurasa wake sasa, kama alivyokuwa nakwambia kwamba ameandika moja kati ya quotes fupi, lakini zikionekana kuwa moja kati ya vitu pia ambavyo vimekuwa touched kwa kushirikiana pia na Kenny. Ameandika video on YouTube now, Nisamehe by official Zuchu, track namba 2 on ama Zuchu EP. Anasemaje? Anaandika anasemaje? Director Kenny, ndio maana wewe ukawa director pekee Tanzania kushinda tuzo ya director bora Afrika, tena kwa kupewa na wa Nigeria wenyewe. World Tanzania to the world. Moja kati ya vitu pia ambavyo amefanya maajabu makubwa sana huku ndani na anaendelea kufanya kudhihirisha ulimwengu. Amekuwa na kala za kizazi sana Kenny bana, au sio? Yeye amekuwa na kala za kizazi sana na ameendelea kudhihirisha kwamba inawezekana hii ikawa ni moja kati pia ya wakati mzuri wa kuendelea kudhihirisha kwenye soko la videos. Sasa hivi tuna uwezo wa kufanya vyovyote. Amekuwa na crew kubwa sana Kenny, yeye mwenyewe ndo director ni Kenny, assistants wake ni Kanjo Master. Amekuwa na production High Sound kutoka Zoom Extra, ni wote wanafanya, lakini producer ni Gray 4D, focus puller ni Star Films, cam assistants ama camera assistants ni Oscar Amts. Grip anatumia ama kwenye grip ile anacheza nayo wataalamu, ukisikia grip unakuwa unaelewa, anaitwa John James, Solomon Yemba, Yusuf. Beats ambazo alicheza nazo pia anaitwa Kipusa. Makeup alikuwa ni Zuhura Beautiful, makeup. Stylist ni Noel, miongoni pia mwa stylist ambao amefanya vizuri sana Bongo. Vazi stylist, lakini pia Deo stylist.
Na wengine mbalimbali ambao wameshirikiana huko ndani. Lakini pia kumekuwepo na arts ambazo zimefanyika undani, kama arts director ametumika mtu anaitwa Tudi Rams. Maua maua nyini ya kupamba pamba alikuwa ni Vicky Trans Proper na vitu vingine kama hivyo alifanya Dallas Enoch na vitu vingine kama hivyo, transportation na vitu vingine kama hivyo vikafanyika kwa uwezo mkubwa sana. Niseme big shout out pia kwa Binti Zuchu, nazungumzia msanii wa kike mwingine, maana baada ya Queen Darling kuwemo ametambulishwa pia na aliyekufanya vizuri mtoto wa Malkia Khadija Kopa, na hii Nisamehe bonge moja ya track and of course itaendelea kufanya vizuri. Sasa hivi iko YouTube, kama bado hujatazama una nafasi pia kwenda kuitazama na kuacha maoni yako pia kwa kila ambacho utakuwa umekiona. Ken unamuona wapi sasa hivi? Amekuja kuwafunika madirekta wa Tanzania, lakini pia kuitambulisha Tanzania kwenye video to the world wide, kwa sababu anafanya kazi na msanii ambaye sasa hivi anaiona dunia. Namzungumzia Diamond Platnumz, kila dude. Ukiangalia Gere, ukiangalia Jeje, utaona maajabu yake yote mle ndani, kala za kutosha, ubunifu, ile creativity ambayo inafanywa mle ndani na mengine mbalimbali. Big shout out kwako pia. Hii ni Public Media, au sio bana eh? Angalia pia unaweza ukachukua nafasi yako kuweza kuacha maoni yako alafu kaniambia chochote kitu kuhusiana na hichi ambacho nimekisema kutoka hapa.